Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inakamilisha utafiti kuhusu visababishi muhimu vya kiwango cha chini cha uhiari wa walipa kodi kusajili biashara zao, ulipaji wa kodi kwa wakati na uwazi katika utoaji wa taarifa sahihi kuhusu biashara wanazozifanya, hususan kwa wafanyabiashara wadogo. Utafiti huu unahusisha kuchunguza changamoto za kitaasisi, tabia sababishi na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Aidha, Mamlaka ya Mapato Tanzania inatekeleza mradi wa kujirejeshea kutoka kwa mawakala jukumu la kusimamia EFD ili kuongeza ufanisi katika usambazaji wa mashine za EFD pamoja na utoaji wa huduma za kiufundi pindi mashine hizo zinapopata hitilafu. Lakini vile vile serikali inafanya mapitio ya mfumo wa mapato na matumizi kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa mapato yanayokidhi ugharamiaji wa mahitaji ya serikali na hivyo kuwa na bajeti endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, washirika wa maendeleo walitoa jumla ya shilingi trilioni 1.4 sawa na asilimia 82.4 ya makadirio ya shilingi trilioni 1.7. Kati ya kiasi kilichotolewa, mikopo nafuu ya kibajeti ilikuwa shilingi bilioni 150.9, miradi ya maendeleo ilikuwa shilingi trilioni 1.1 sawa na asilimia 75.1 makadirio kwa kipindi hicho, na mifuko ya kisekta ilipokea shilingi bilioni 149.0 sawa na asilimia 62.9 ya makadirio. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2020 mpaka Januari 2021, serikali ilipanga kukopa katika soko la ndani jumla ya shilingi trilioni 3.0. Katika kipindi hicho shilingi trilioni 2.7 zilipatikana sawa na asilimia 88.7 ya lengo. Kati ya kiasi kilichokopwa shilingi trilioni 1.7 zimetumika kulipia mikopo ya ndani iliyoiva na shilingi bilioni 988.9 zimetumika kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali kuhakikisha kuwa kiasi kilichopangwa kukopwa katika soko la ndani kinapatikana. Mikakati hiyo ni pamoja na kutoa elimu zaidi kwa wananchi na wadau wengine ili waweze kuwekeza katika hati fungani na dhamana za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilipanga kukopa kiasi cha shilingi trilioni 3.0 kutoka vyanzo vyenye masharti ya kibiashara. Katika kipindi cha Julai 2020 mpaka Januari 2021, serikali imefanikiwa kukopa kiasi cha shilingi trilioni 1.1 sawa na dola za Marekani milioni 463.8 kutoka Standard Chartered Bank kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa. Aidha, serikali inaendelea na majadiliano kukamilisha upatikanaji wa mkopo kutoka benki ya Credit Suisse AG dola milioni 200 kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Lakini vile vile majadiliano na benki mbalimbali yanaendelea ili kukopa kiasi chote kilichopangwa kwenye bajeti ya mwaka 2020/21. Mikopo hii inachelewa kupatikana kutokana na majadiliano kuchukua muda mrefu, hususan kutokana na masharti magumu ya mikopo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa matumizi, ridhaa ya matumizi iliyotolewa katika kipindi cha Julai 2020 mpaka Januari 2021 ilikuwa shilingi trilioni 16.7 sawa na asilimia 86.7 ya lengo. Katika kiasi kilichotolewa shilingi trilioni 12.1 ni matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 4.7 ni fedha za maendeleo ambayo ni sawa na asilimia 74.1 ya lengo. Fedha za matumizi ya kawaida zilizotolewa zinajumuisha mishahara trilioni 4.4, shilingi trilioni 4.5 kwa ajili ya kugharamia deni la serikali na shilingi trilioni 3.2 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, fedha za maendeleo zilizotolewa zinajumuisha shilingi trilioni 3.4 fedha za ndani na shilingi trilioni 1.2 fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo. Lakini pia kiasi cha shilingi bilioni 402.2 ni fedha ambazo zimetengwa mahususi kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa miradi mikubwa baada ya kukamilishwa kwa uhakiki wa hati za madai pamoja na hati mpya za madai zitakazowasilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata pia mafanikio makubwa katika utekelezaji wa sera za matumizi katika kipindi cha Julai hadi Januari 2021 na hususan kuelekeza rasilimali fedha kwenye maeneo yaliyolindwa, yasiyoepukika pamoja na vipaumbele vinavyochochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Kwa maeneo hayo ni pamoja na kulipa deni la serikali ambapo tulitoa jumla ya shilingi trilioni 4.5, kulipa mishahara ya watumishi kwa wakati ambapo zilitolewa shilingi trilioni 4.4, kugharamia shughuli za uendeshaji wa serikali ambapo tulitoa shilingi trilioni 3.2, kugharamia kwa mara ya kwanza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kutumia fedha za ndani ambapo jumla ya shilingi bilioni 268.5 zilitumika, ulipaji wa madeni yaliyohakikiwa ya shilingi bilioni 340 ambapo kati ya fedha hizo bilioni 52.1 ni madai watumishi ya kimshahara na yasiyo ya kimshahara, bilioni 21.7 madai ya wazabuni, shilingi bilioni 201.3 madai ya wakandarasi na shilingi bilioni 32 kwa watoa huduma na shilingi bilioni 32.9 ni madai mengineyo. Lakini pia tuligharamia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, uimarishaji wa vyuo vya ufundi stadi VETA na kukuza ujuzi wa vijana ambapo shilingi bilioni 248.5 zilitolewa. Lakini pia kugharamia elimu msingi bila ada ambapo shilingi bilioni 145.6 zilitolewa. Aidha, serikali imeendelea kusimamia nidhamu ya matumizi, kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima na kuongeza kasi ya matumizi ya TEHAMA katika usimamizi wa matumizi ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Februari hadi Juni 2021, mapato ya ndani yanatarajiwa kufikia lengo la mwaka kwa kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuimarisha usimamizi na kuhimiza matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato. Misaada na mikopo nafuu kutoka nje inatarajiwa kufikia lengo kwa kuimarisha ushirikiano na washirika wa maendeleo kwa kutekeleza Development Cooperation Framework, na mikopo ya ndani na nje yenye masharti ya kibiashara inategemewa kufikia lengo la bajeti. Aidha, katika kipindi cha Februari mpaka Juni 2021, serikali itaendelea kupeleka fedha kwenye mafungu kwa kuianisha mapato na matumizi, ikiwa ni pamoja na kutoa kipaumbele kwa mahitaji yasiyoepukika kama vile ugharamiaji wa deni la serikali, ulipaji wa mishahara ya watumishi, uendeshaji wa ofisi na utekelezaji wa miradi muhimu yenye maslahi mapana kwa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nieleze mapendekezo ya kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2021/22. Sera za mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera za mapato na hatua za kiutawala kwa mwaka 2021/22 zitalenga kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa mikakati na miradi ya kuongeza mapato, kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi ili kutatua changamoto za ukwepaji kodi na kupunguza upotevu wa mapato, kuboresha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari na upanuzi wa wigo wa kodi, kuendelea kutekeleza mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo Tanzania na kuendelea kukopa kutoka katika vyanzo vyenye masharti nafuu na hasa kwa utaratibu wa Export Credit Agency. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2021/22 serikali itaendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma ili kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma na kuelekeza fedha kwenye miradi ya kielelezo na kimkakati. Aidha, serikali itaendelea kuhakiki, kulipa na kuzuia ongezeko la malimbikizo ya madai kwa serikali. Hivyo, sera za matumizi kwa mwaka ujao wa fedha 2021/22 zitajumuisha yafuatayo: kuelekeza fedha kwenye maeneo ya kipaumbele yatakayochochea ukuaji wa uchumi na kuhakikisha kuwa miradi inayoendelea inapewa kipaumbele kabla ya miradi mipya. Kuhakikisha kuwa nakisi ya bajeti haizidi 3.0% ya pato la taifa, kudhibiti ulimbikizaji wa madai, kuendeleza nidhamu ya matumizi ya fedha za umma na kuongeza matumizi ya TEHAMA katika shughuli za serikali ili kuongeza ufanisi, ikiwa ni pamoja na kujenga uwezo wa wataalamu wa ndani kwenye eneo la usalama wa mifumo.
Kiwango na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, uandaaji wa kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali katika kipindi cha mwaka 2021/22 umejengwa katika misingi ifuatayo. Kwanza, kuendelea kuwepo kwa amani, usalama, umoja, utulivu wa ndani na nchi jirani. Pili, kuhimili athari za majanga ya asili. Tatu, ushiriki mpana wa sekta binafsi. Nne, hali nzuri ya hewa itakayowezesha uzalishaji wa chakula cha ziada. Na tano, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo na shabaha ya uchumi jumla ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukuaji wa pato halisi la taifa ufikia asilimia 6.0 mwaka 2021 na asilimia 6.3 itakapofika mwaka 2023. Pili, kuhakikisha kuwa mfumuko wa bei unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja wastani wa asilimia kati ya 3.0 mpaka 5.0 katika muda wa kati. Tatu, mapato ya ndani kufikia asilimia 15.9 ya pato la taifa mwaka 2021/22 na asilimia 16.3 ya pato la taifa mwaka 2023/24. Nne, mapato ya kodi yafikia asilimia 13.5 ya pato la taifa mwaka 2021/22 kutoka matarajio ya asilimia 12.9 mwaka 2020/21. Tano, kuhakikisha nakisi ya bajeti haizidi asilimia 3.0. Na sita, ni kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, shabaha za uchumi jumla zimeandaliwa kwa kuzingatia hali halisi ya uchumi wa Tanzania na ulinganishi wa chumi nyingine duniani, hususan nchi za kusini mwa jangwa la Afrika la Sahara. Wastani wa mapato ya ndani kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni asilimia 14.5 ya pato la taifa, na kisi ya bajeti ni wastani wa asilimia 7.6 na wastani wa mfumuko wa bei ni asilimia 10.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo vilivyotumika katika kuandaa kiwango na ukomo wa bajeti za matumizi za mafungu ni pamoja na miradi inayoendelea, matumizi yaliyolindwa, vibali vya miradi mipya, miradi yenye vyanzo maalum, vibali vya ajira mpya na upandishwaji wa madaraja kwa watumishi, matumizi yasiyojirudia na mahitaji ya mamlaka za uhifadhi zilizoathiriwa na kushuka kwa biashara katika sekta ya utalii, yenye mahitaji makubwa ikilinganishwa na uwezo wa kibajeti kwa sasa, kama vile barabara za maji vijijini, TARURA na RUWASA. Ili kukabiliana na upungufu uliopo, serikali inafanya tathmini ya utendaji wa taasisi zinazosimamia maeneo hayo ili kuongeza tija na kuangalia uwezekano wa kuwa na bajeti endelevu ya maeneo hayo. Aidha, serikali ipo katika majadiliano na Benki ya Dunia ili kuwezesha upatikanaji wa mkopo nafuu wa dola za Marekani milioni 300 kwa ajili ya kugharamia ujenzi na matengenezo ya miradi ya barabara za TANROADS na TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sera, misingi na vigezo vya ukomo, jumla ya shilingi trilioni 36.3 zinatarajiwa kukusanywa kwa mwaka ujao wa fedha 2021/22, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 4.0 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka huu 2020/21. Kati ya mapato hayo, mapato ya ndani yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 26.0 sawa na asilimia 71.8 ya bajeti yote. Misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo shilingi trilioni 2.9, mikopo ya ndani shilingi trilioni 5.0 na mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara shilingi trilioni 2.4.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2020-2021 serikali ilipanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 36.3 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Na kati ya fedha hizo trilioni 23.0 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo ni asilimia 63 ya bajeti yote. Shilingi trilioni 13.3 ni matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 37 ya bajeti yote. Bajeti ya maendeleo inajumuisha trilioni 10.4 fedha za ndani ambayo ni asilimia 78.2 ya bajeti ya maendeleo na shilingi trilioni 2.9 fedha za nje sawa na asilimia 21.8 ya bajeti ya maendeleo. Aidha, shilingi trilioni 10.7 sawa na asilimia 29.5 ya bajeti yote zimetengwa kwa ajili ya kulipa fedha zilizokopwa kugharamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo imekamilika na inayoendelea. Fedha hizo zimetengwa kwenye kasma ya matumizi ya kawaida, lakini kimsingi sio kulipa mishahara wala posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia maelezo hayo, kiwango cha ukomo wa bajeti kwa mwaka 2021-22 tumelionyesha kwenye jedwali kama ambavyo nimekwisha kusema. Mapato ya ndani ya serikali kuu trilioni 25.16, mapato ya halmashauri yakijumuisha mapato ya kodi na yale ya halmashauri, misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo bilioni 863, misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo trilioni 2.88, mikopo ya ndani na nje trilioni 7.3, na mapato yote ya jumla kama nilivyokwisha kusema shilingi trilioni 36.25, na matumizi ya kawaida trilioni 23.00 na matumizi ya maendeleo shilingi trilioni 13.255, ambayo jumla ya matumizi yote inalingana na mapato shilingi trilioni 36.25. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutekeleza hatua mbalimbali za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi, kugharamia mahitaji yasiyoepukika kama vile ugharamiaji wa miradi ya kipaumbele na kimkakati, deni la serikali, mishahara ya watumishi, mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, elimu msingi bila ada na uendeshaji wa ofisi. Aidha, serikali itaendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma kwa kuzingatia sheria ya bajeti sura 439, sheria ya fedha za umma sura 348, sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 na sheria ya ununuzi wa umma sura 410. Lengo ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma. Lakini vile vile serikali itaendelea kuhakiki, kulipa na kuzuia ongezeko la malimbikizo ya madai kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-2022 pamoja na bajeti ya mwaka 2021-2022 unatarajiwa kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, upatikanaji wa huduma za jamii, kuongeza fursa za ajira na maendeleo ya watu wa nchi yetu kwa ujumla.